Alafu nikwambie kitu bosi. Huyo mke wako anakuendesha. Usipojanjaruka, usipotumia akili, utakuwa kama watu waliowekewa limbwata.
Na mambo ya bibi yangu hapa haijaingilia kwa hii kesi. Unasikia? Unasikia? Unamsikiza?
Eh, namsikiza. Namsikiza.
Mimi ni bosi wako na huyu ni
Subiri kwanza.
Wewe tulia na wewe mwanamke wewe.
bosi wako. Steve, wanisikiza wewe?
Wewe si wa kuolewa ukae ndani upike, unakaa unachonganisha wanaume manake nini?
Anasemaje? Wewe umesemaje? Au sijakusikia vizuri? Tena usinijibu, naomba nikiongea wewe unanyamaza. Nishakwambia mume wangu ni bosi wako na mimi ndo mke wake. Mimi pia ni bosi wako. Sijui unanielewa? Naomba uwe na heshima.
Umesikia? Mimi lazima nikwambie nikuokoe ndugu yangu. Pengine umewekewa limbwata kweli alafu ujielewe. Kwa sababu si kawaida unafatafata mkumbo. Yeye kakwambia hivi piki piki vilikuwa ni vitu vya kuongea tu.
Haya basi, nataka uniambie pikipiki umeipeleka wapi? Hebu mueleze.
Wewe Steve, umepeleka pikipiki wapi? Mimi nataka kazi.
Nishampa mamlaka sasa, atakuwa sasa yeye ndio atakayeendesha pikipiki na kuniletea hela. Unasikia? Wewe nimeshakuvuta kazi.
Alafu tena mwambie ajiheshimu huyo. Haniheshimu kabisa. Yaani ananichukuliaga mimi kama mtoto mwenzie. Na kingine sitaki tena, nataka kumuona pale nyumbani. Si umfukuze mume wangu. Kwani anatusaidia nini huyu bwana? Watu wapo kibao wanataka hizi kazi. Alafu yeye anafanya mambo ya kipumbavu.
Wewe mimi anaweza anaongea tu, anaweza, unaweza usinisikilize mimi ukawa labda kweli ni mzito kuelewa.
Wewe usinikoromee, si unaona?
Kisha wewe na hii kichwa chako na hii ujinga wako huyu wewe nitakunyoa wewe. Wewe nitakukata wewe kijana wewe nitakuumiza wewe.